Je, ni lini tatizo la kukatika katika kwa umeme mara kwa mara katika Jimbo la Mbagala litaisha?
Asante Mheshimiwa Spika, nishukuru kwa swali zuri la Mheshimiwa Abdallah Chaurembo. Nimhakikishie kwa kweli sio kama ilivyokuwa mwaka jana, kwa kiasi tumepunguza kukatika katika kwa umeme katika Jimbo la Mbagala, lakini Mheshimiwa Mbunge, tunatekeleza mradi wa kuongeza transformer pale kwenye kituo cha kupoza umeme cha Mbagala. Nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge kwamba tukimaliza mradi huu wa kupanua kituo kile cha kupoza umeme katika pale Mbagala, basi tutakuwa tumemaliza kwa kiasi kikubwa changamoto ya kukatika katika kwa umeme. Nimwombe Mheshimiwa Mbunge atupe subra kidogo ili tuweze kukamilisha mradi. Asante sana Mheshimiwa Spika. Serikali kupitia Wakala wa Nishati Vijijini yaani REA imeendelea kutekeleza miradi ya kupeleka umeme katika maeneo ya Bagamoyo, ambapo katika Kata ya Makurunge eneo la Kitume REA inatekeleza mradi uitwao Electrification of Small Scale Mining Industries and Agricultural Areas in Mainland Tanzania kupitia mkandarasi aitwaye MS Demen Company Limited. Mradi huu ulioanza mwezi Machi 2023 umefikia asilimia 57, ambapo kwa sasa mkandarasi amekwisha simika nguzo kwa umbali wa kilomita 9. Mkandarasi anaendelea na kazi iliyobaki baada ya kusimama kutokana na maji ya mvua kujaa katika eneo kubwa ambalo mkandarasi anafanyia kazi. Mradi unategemea kukamilika mwishoni mwezi Disemba 2024.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya Naibu Waziri. Katika kitongoji cha Changwahela kilichopo katika kata ya Mapinga, mradi kama huo wa kupeleka umeme katika migodi ya uzalishaji chumvi umefanyika, lakini wananchi wa kitongoji hicho hawajapatiwa umeme. Je, ni lini sasa serikali itawapatia umeme wale wananchi walio katika kitongoji hicho ili nao waweze kufaidika na huduma hiyo?
Katika hiki kitongoji ambacho kipo katika kata ya Mapinga tumepokea changamoto hiyo Mheshimiwa Mbunge, na tutaenda tutafanya survey, tutaona namna gani tunaweza kufikisha umeme katika kitongoji hiki nao wananchi waweze kupata umeme wa uhakika.